Tukimsikia na Julie tutabarikiwa zaidi.
Asante, mi nataka niwape tu changamoto. Naungana pia na Elda Lupili. Amesema mara nyingi tunafikiria nitafaidika nini. Sasa swali linatakiwa kwamba ukijifikiria, ukiona wewe unasema nitafaidika nini na wewe hujaanza kusema mimi nitawafaidishaje, jifikirie mara mbili. Kwa sababu tumeitwa kutumika, na lengo kubwa la ATAPE ni kuwaunganisha wafanyakazi, wanataaluma na wajasiriamali kuifanya kazi ya Mungu. Ni sawa na TUCASA. Wanafunzi wanaungana kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Hasa wewe ukimaliza chuo unakuwa wapi? Ndio maana ATAPE ikaanzishwa. Sasa ATAPE baada ya kuona kwamba watu wanatakiwa kufanya kazi ya Mungu, sasa wanatakiwa watumie mali Mungu alizowabariki kuibariki kazi ya Mungu. Na mali wanazipataje? Ndio maana ukihudhuria katika mikutano ya ATAPE utakutana na mada mbalimbali, utajifunza vitu vingi vitakavyoweza kukupatia skills, sijui kwa Kiswahili samahani, ujuzi utakaoweza kukusaidia kusimama mtaani ili sasa upate hizo mali alafu zitumie kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo changamoto ni kwamba kabla hujafikiria nitafaidika nini sehemu fulani, wewe jifikirie kwanza unataka kutoa nini hapo.
Asante sana. Lakini point.